Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu mnaotizama kwa muda huu, vijana wote wa Tanzania na dunia nzima kwa ujumla, nipata fursa ya kuonana na vijana. Sasa hawa ndio vijana wenyewe wanaokusudiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kutoka kwa vijana wasomi wa vyuo vikuu, nimeongea nao, kuwaza nao. Sasa niko kwa vijana ambao wenye biashara ndogo ndogo, mfano shughuli za bodaboda. Inaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Doto Msumi.
Bwana Doto Msumi, wa vijana wenzako na kuangalia kwa muda huu sasa, vipi unaonaje serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Dr. Samia Suluhu Hassan?
Serikali ya Mama Samia Suluhu ni nzuri kwa vijana na kwa taifa kwa ujumla, kwa sababu anainua vijana na anatusaidia kwa mambo fulani, mikopo na mambo mengine.
Ndio. Ndio. Katika swala la mikopo nataka tupate shuhuda sasa, tujua kwamba tunaangaliwa na vijana wengine wa Tanzania, vijana wenzetu. Mlishawahi kupata mikopo hapa?
Hapa mkopo watu tumewahi tumeupata, katusaidia tumpata mkopo na sasa tuko kwenye prosesi za kurejesha mkopo wao.
Ndio. Sawa sawa.
Tunamshukuru katusaidia vijana na bado tunahitaji atusaidie kutusaidia zaidi, kwa sababu sisi ni vijana, tunataka tuinuke kupitia njia kama viongozi wetu watusaidie kupitia njia fulani. Kwa hiyo na sisi tunapambana turejeshe mkopo wao ili na sisi tuendelee kukopa ili tujiendeleze zaidi.
Hapa ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji wetu, tunaangazia Tanzania nzima kwa vijana wanufaika na mikopo ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa ridhaa yake mwenyewe. Vipi unataka kumzungumziaje Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2025?
Mama hana mpinzani. Cha kwanza hana mpinzani kwa sababu
Nakumbuka wewe unaangalia kwa muda huu, hawa ni vijana wa vyama tofauti, wengine hawana vyama, wengine CCM, wengine Chadema, wengine kila aina wako hapa. Nazungumza nao kwa kutaka mawazo yao, mtazamo wao juu ya chama cha CCM. Tuendelee.
mama kiukweli, mama akapambana sana kutokana na eneo lililoachwa na linapoendelea. Kwa hiyo kiufupi, binafsi yangu kama mimi nataka kusema tu mama anafanya kazi inayohitajika na sisi tunaona kazi anayofanya, tunashukuru kwa kupambania nchi yetu.
Sawa sawa. Mheshimiwa unaitwa nani?
Naitwa Doto Mlenga.
Bwana Doto Mlenga, unaweza ukanieleza yale ambayo aliyofanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika hali yetu ya kijamii?
Kweli kuhusiana na mama, kuhusiana na Rais
Sawa sawa.
Samia Suluhu, kiukweli mimi niseme tu kwamba kiongozi ni safi na amejitahidi sana kwa kipindi kama vijana, kwa sababu kama mkopo sisi kama mboga saba.
Ndio.
Mboga saba kama mboga saba sisi mkopo tumepata. Na tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi ina maana kwamba tuko kwenye mbio za kurejesha. Baada ya kurejesha huu mkopo tuna uwezekano wa kupata mkopo mwingine. Kwa hiyo tunashukuru.
Hiki ni kikundi cha Mboga Saba, kikundi ambacho ni maarufu, kinajulikana sana na viongozi mbalimbali wanakifahamu kikundi hiki. Ni kikundi kikubwa, na naweza nikasema kwamba vijana hao huenda wanawakilisha vijana wenzao sehemu zingine. Mheshimiwa unaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed Suleiman.
Bwana Mohamed Selemani, vipi kuhusiana na Chama cha Mapinduzi kwa mtazamo wako, namna ambavyo unavyokiona toka pale zamani na sasa hivi contemporary time?
Kiukweli bwana, sisi tunashukuru mama yuko vizuri.
Ndio.
Na sisi kama vijana wa Mboga Saba, na mimi nikiwa mmojawapo ambaye nilinufaika kupata huo mkopo ambao tuliopata Mboga Saba kama kikundi, na mimi ndio alinichagua. Ni kiukweli ndio hivyo, tunaendelea kupambana na mdogo mdogo ndo tunazidi kurejesha marejesho. Kiukweli mama yuko vizuri, sisi vijana wote tunampenda kwa kazi ambayo anayoifanya.
Tunashika kauli mbiu tu kwamba kazi
Iendelee basi, na hatuwezi sisi tunaahidi hatuwezi kumwangusha mama.
kikubwa kupambana. Hakuna cha bure, kikubwa tupambane.